Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana kwa mara nyingine, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Tunakushukuru kwa kuwa mwanafamilia wetu bora, na tunakuomba wewe ambaye bado haujasubscribe, bado hujachelewa sana, ni good time ambayo unaweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, na tuendelee kupeana habari mbalimbali. Uwe wa kwanza kupokea video zetu pindi tunapokuwa na N News katika zile taarifa ambazo zinachukua nafasi kubwa kwenye mitandao. Kama ilivyo ada, sisi kazi yetu ni kuhakikisha hupitwi na habari yoyote ambayo ina trend, tunakuletea kwa haraka zaidi ili uweze kujua yote ambayo yanachukua nafasi kubwa huko mitandaoni. Diamond Platnumz na Juma Jux waliachia wimbo wao uitwao ENJOY, na kwa kweli nisichukue nafasi kukuharibia muda wako kukueleza about wimbo huu kwa sababu nadhani headline ya wimbo huu unajua sana the way ulivyofanya makubwa na ulivyosababisha majibizano mengi kati ya Diamond Platnumz na Alikiba na mengine mengi ambayo yametokea kwenye tasnia ya Bongo Flava baada ya Diamond kuachia ENJOY ambayo ameshirikishwa na Juma Jux. Lakini maswali ya wengi ilikuwa hayo ya kwamba why Diamond ndo anaupania sana wimbo zaidi ya Juma Jux? Mbona Jux hatumsikii mara kwa mara akibishana na watu mitandaoni about wimbo ENJOY, japokuwa ni wa kwake? Kwa nini Diamond Platnumz yeye ndo amejifanya kama wimbo ni wa kwake? Mimi nadhani hilo hadi leo sina majibu. Jux endapo kuna siku atapiga story na waandishi wa habari, tutamuuliza about hilo swala la kwamba why wimbo wake Diamond Platnumz ndo aliuvalia njuga sana kuliko hata yeye mwenyewe. Sasa baada ya Juma Jux na Diamond kuitoa ENJOY, maswali ya wengi ni kutaka kujua how about video? Video inatoka lini? Mbona audio imetoka tayari na imefanya makubwa, imeingia kwenye chart globally, imefanya vizuri sana kwenye platform mbalimbali, ilikuwa iko vizuri hadi Shazam imeshikilia mpaka namba 5 hivi. Kwa hiyo imeweka rekodi nzuri sana kimataifa. Sasa how about video? Nadhani kama siku 7 zilizopita Diamond Platnumz kupitia Instagram alitoa taarifa za kusikitisha za kwamba material ya video yake yeye na Juma Jux yalifutika na hivyo ilisababisha video yao kutokueditiwa na ikahitajika warudi tena location Diamond na Juma Jux ili waweze kuishoot hiyo video upya. Na Diamond hapo alikuwa anatoa hizo taarifa akiwepo kule Canada ambako alikuwa ameenda kwenye tour yake. Kwa hiyo alitoa hizo taarifa kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye upande wa Insta story kwamba amepokea simu ya masikitiko au simu ya huzuni mkubwa kutoka kwa Jux kwamba material ya video yao yamefutika kwa bahati mbaya, kwa hiyo ni lazima tena warudi location ili waweze kushoot. Na Diamond akaahidi kwamba atarudi huko, atakuja Canada na mavazi makali sana ili kuhakikisha video ambayo watashoot inakuwa kali kuliko hata ile ambayo tayari ilikuwa imeshutiwa na ikapotea. Sasa Diamond alirudi, japokuwa siku ile alituambia kwamba wiki anayorudi ndio wiki ambayo wimbo utatoka. It means kwamba Diamond alikuwa ameahidi kwamba Jumatatu iliyopita ndio video itatoka, video ya ENJOY ya Jux featuring Diamond Platnumz, kwa sababu yeye kule alituambia kwamba nitarudi Alhamisi, alafu Ijumaa tutaingia location ku shoot, na Jumamosi director ataedit, na Jumapili mzigo unakaa hewani kabla hata ya kwenda kwa Zombie. Kwenda kwa Zombie ndio hiyo party ya S2 Kids ambayo ilifanyika Jumapili hii iliyopita. Sasa Diamond amerudi of course, na tumemwona wao na Jux wako pamoja, lakini video haijatoka. Ni kipi ambacho kinaendelea? Kwa nini video ya ENJOY ya Jux na Diamond Platnumz haijatoka? Leo kupitia ukurasa wa Instagram Juma Jux ameshare video inaonyesha wakiwa location na Diamond Platnumz. Lakini kubwa ambalo limesababisha kuletea video hii ni the way Diamond alivyosikika akiongea katika video hii. Kwanza Diamond Platnumz inaonyesha kwamba ile kauli yake ya kwamba yeye hafanyi vitu kwa sababu ya kusikiliza maneno ya watu, yeye anafanya vitu kwa sababu ya kutafuta pesa labda na kutrend, kwa sababu kwenye video hii amevaa kitenge kama unavyoona hapo kwenye hizo picha, na baada ya kuvaa kitenge hicho amesikika kabisa akiongea maneno ya kuonesha kwamba wala hajali wala nini, yeye kwake anaona ni fresh tu na video itatoka na atapinduka sana kwa vitenge hivyo hivyo. Nikupe nafasi fupi ya kusikiliza video hii alafu nije nikumalizie story hii, lakini kubwa ninalokuomba, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama ya kengele ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali katika yote yanayochukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Mtazame Diamond Platnumz na kumsikiliza vyema hapa.
Jux anashauri, namuuliza vipi picha hii kwenye video niipige? Sasa video tulifutika, tunashuti upya. Sasa tukatuje tumepinduka, yani huwa tunavurugika. Je, nipinduke hivi?
Je, tupinduke?
Kule tupinduke.
Hiyo ndo video kutoka kwenye IG ya Juma Jux na Diamond Platnumz. Anauliza, je, wapinduke? Kwa sababu mavazi ni hayo hayo ambayo wameyatumia kwenye video. I don't know if ni kweli au Diamond Platnumz anatania, sijui, lakini kama unavyoona hivyo ndivyo alivyovaa na namna hiyo, ye mwenyewe nadhani umemsikiliza. Lakini sasa baada ya muda mfupi Jux naona kama video hii ameiondoa kwenye ukurasa wake, kwa sababu nimejaribu tena kureview ukurasa wa Jux baada ya muda mfupi ya kupost hiyo video, kama baada ya dakika 10 hivi 15, naona ni kama hiyo video imedisappear kwenye ukurasa wa Jux. I don't know what happened, sijui ameondoa kwa sababu gani, sijui Diamond kamtaka aiondoe au vipi, lakini hicho ndicho kinachoendelea kati ya Jux na Diamond Platnumz, na hizo ndo video ambazo sisi hiyo ndo clip video ambayo sisi tumeinyaka mapema sana, na kama ilivyo ada tukaona bora tukuletee ili uweze kujua yote ambayo yanaendelea huko kati ya Diamond na Jux. Kubwa tunalokuomba ni kuhakikisha umesubscribe YouTube channel yetu, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama ya kengele ili wa kwanza kupokea habari mbalimbali kutoka kwetu.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,